Bwana Mshery, mambo vipi?
Poa, fresh.
Mambo yanakwenda? Maisha yanasemaje?
Mungu anasaidia.
Maisha ndani ya soka.
Safi kabisa, bado tupo tunaishi kwenye mpira.
Okay, sawa. Baada ya kufuzu kuingia AFCON, timu tayari wachezaji wamerejea, wachezaji wa Young Africans kwa maana hiyo mmeungana kuanza mazoezi. Tuambie maandalizi yenu mlioanza maandalizi kuelekea kwa mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, ya maandalizi yenu yakoje?
Maandalizi yako vizuri, walimu wanaendelea kusawazisha vile vitu ambavyo wameviona ambavyo tulikuwa tuvifanye katika michezo iliyopita, lakini yeye mwenyewe ndo anajua wapi aongezee tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu.
Na je, maandalizi chini ya kocha mpya yakoje? Kuna challenge yoyote ambayo ina challenge wachezaji?
Ipo na hii sio utaiona vizuri siku ya mechi, lakini ipo.
Pengine amekuwa ni mwalimu wa namna gani kwa hizi siku ambazo mmekwisha kuanza naye training?
Kwa haraka haraka nitashindwa kukuambia ni mtu aina gani, lakini ni mwalimu kama alivyokuwa walimu wengine tu, lakini nitakapozidi kukaa naye nitazidi kumjua ni mwalimu aina gani.
Msimu uliopita mlikutana mchezo wa kwanza na Belouizdad, mkiwa away. Safari hii mnaanza nyumbani na Al Hilal. Je, mashabiki wategemee nini?
Hiyo ni advantage kwetu, na sisi tunaomba jitokeze kwa wingi, waweze kutupa support, tuweze kushinda mchezo kwa sababu ni muhimu sana.
Na je, matokeo ambayo mmeyapata mechi mbili nyuma mfululizo hayajawa mazuri sana kwenu nyinyi wachezaji, lakini pia mnawatoa wasiwasi vipi mashabiki ambao wale wamekuwa na wasiwasi kuelekea mashindano haya?
Na mimi nadhani ni mashabiki wengi wa Yanga wanajua mpira na wanafahamu ambao matokeo tumeyapata. Matokeo tuliyopata ni sehemu ya football wanasema, hamna timu ambayo haifungwi. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa sisi tumeweza kujisawazisha, mwalimu anaendelea kusawazisha pale ambapo tulikosea na kwenda kusimama imara katika michezo yetu inayofuata.
Kwa upande wenu pressure ipo vipi kukabiliana na mchezo huo?
Mchezo unaofuata?
Yeah, dhidi ya Al Hilal.
Okay. Pressure haitakuwa kubwa sana kwa sababu tunahitaji kupata matokeo. Kwa hiyo lazima akili zetu ziwe vizuri kwenda kushinda mchezo. Kwa hiyo tukiwa na pressure tutashindwa kufanya vizuri.
Sorry.
Naam.
Kwenye nafasi yako sasa ya goalkeeper kwenye klabu ya Yanga kuna magolikipa takriban watatu na wanne wakiwa ni vijana, wawili wa kigeni, Djigui Diarra na pengine
Komeni so mgeni. Komeni Mtanzania.
Mtanzania, I'm sorry. Na nafasi yako msimu huu, changamoto, challenge kwa nafasi hiyo unaweza kuzungumzaje?
Nadhani amekuja mwalimu mwingine na anaangalia mazoezi. Kwa hiyo nadhani tutapata nafasi ya kucheza katika msimu huu au katika kipindi hichi ambacho mwalimu mwingine amekuja.
Kama golikipa mnazungumza vipi na mabeki wenu? Tunaona, nikurudishe nyuma kidogo, mchezo dhidi ya Guinea, nadhani Guinea hakupata hata on target moja na chini ya mabeki, kati nikizungumzia Ibrahim Bacca, lakini pia kuna Job ambao ni wachezaji wa Young Africans. Wewe kama kipa unazungumza nini na kuelekea katika mashindano hayo kuhakikisha kile imekuwa kama ni funzo inakuwa mwendelezo katika michuano?
Ni nzuri kwa timu, pia ni nzuri kwa wao sababu bado kwenye umri wao ni mdogo. Kwa hiyo wakiendelea kucheza vile, kupambana vile wanavyopambana, hatuwezi jua ya Mungu mengi, wanaweza wakafika mbali zaidi, lakini nachoomba zidi kumwendeleza uwe mzuri zaidi kuweza kusaidia timu na wenyewe pia wataonekana zaidi. Yeah.
Mashindano ya vilabu barani Afrika yana momenti zake. Wewe umekuwa kwenye kikosi cha Yanga sio mara moja mara mbili, ukienda kwenye hatua ya makundi, lakini pia fainali ya shirikisho barani Afrika. Kumbukumbu yako ni ipi kwenye mashindano ya Afrika yakija kama hivi? Unakumbuka tukio gani ambalo unaamini haya ni mashindano ya Afrika?
Kwanza ni timu ambazo nakutana nazo ni tofauti na timu za ndani. Kwa hiyo unajua kabisa hii ni si mashindano mengine zaidi ni mashindano ya kimataifa ambayo unasemea, na challenge yake ni kubwa sana kwa sababu kila mmoja hapo anahitaji kushinda kwenda kufuata ubingwa wa CAF.
Mechi gani ambayo hutaisahau ya mashindano ya vilabu barani Afrika, hiyo klabu bingwa ya shirikisho,
Mechi na Mamelodi, mechi nzuri, mechi na Belouizdad ilikuwa nzuri, SM Alger, zote zilikuwa nzuri sana.
na uzuri wake kwenye mechi ya fainali ya sema ilikuwa nini? Kitu gani ambacho kwenye ile mchezo fainali kimebaki kichwani kwako?
Tuliweza kushinda ule mchezo tukiwa away.
Mchezo ambao uliwatoa kwa mashindano ya klabu bingwa msimu uliopita ni dhidi ya Mamelodi. Je, ilikuwa ni funzo kubwa kwenu kuanza mashindano haya msimu huu?
Ni funzo kubwa sana kwa sababu kwa pale tulipofika sio hatua ndogo, na pia tukuweza kupoteza mchezo katika dakika 90 ilikuwa kwenye penalty. Kwa hiyo inatupa nguvu na mwendelezo kwenda kufanya vizuri katika msimu huu.